Kibu Denis, mechi imemalizika sare ya mabao 2-2. Ilikuwa ni mechi ya namna gani?
Kwanza nimeweza kumshukuru Mungu kwa kuweza kumaliza mechi kwa usalama. Kwa dakika 90 kweli wachezaji wote tumeweza kumaliza salama. Mechi ilikuwa ngumu, lakini namshukuru Mungu tumeweza kupata matokeo ndio yalipangwa, ndio matokeo ambayo Mungu ameamua kwamba atakuwa. Kwa hiyo binafsi nimefurahi kwamba wachezaji wote tumepambana kwa hali ya juu sana, kila mchezaji amejitoa. Kwa hiyo tumemshukuru Mungu kwa matokeo. Nafikiri mechi ya marudiano huko Misri, nafikiri Mungu atajalia tutakwenda kupambana, tutapata matokeo inshallah.
Umefunga leo, unazungumzaje bao lako? Kwa sababu lilikuwa bao zuri, mashabiki kwa kweli wanasubiri bao la kusawazisha.
Mi nimemshukuru Mungu kwanza kuweza kufunga bao, japokuwa ndio hivyo tumechomoa, tumeongeza, wamerudisha tena, lakini binafsi nimemshukuru Mungu nimeweza kuscore. Imenipa sana nguvu, inanipa sana confidence, kwa hiyo namshukuru Mungu
Bao lako umefunga bao kwenye michuano mikubwa ngazi ya klabu Afrika. Lina maana nyingine tofauti na hiyo?
kwamba
Bao lako ni umefunga kwenye michuano mikubwa kwenye ngazi ya klabu. Lina maana tofauti na bao la kusawazisha hii leo?
hili goli kweli lina maana kubwa. Binafsi kwanza linanimotivate mimi pia. Ukiangalia ni mashindano makubwa, tena hii ndo mechi ya kwanza na mimi ndo kwa timu yetu nimeweza kuscore. Binafsi kwanza nimefarijika sana na hili goli kweli limenipush kiasi kikubwa baada tu ya kuscore. Sio mimi, hata wachezaji wenzangu pia tumeweza kupata nguvu kubwa. Binafsi mimi nimejisikia yani muda wote kutamani yani kwenda, kwa sababu baada ya goli nimejisikia kupata nguvu zaidi. Kwa hiyo hili goli limenimotivate pia, nimeshukuru mpaka saizi naamini kwamba mechi ijayo inawezekana, inawezekana 100%.
Hii limeshapita tayari. Tunaenda ugenini Egypt. Kwenu wachezaji mnaichukuliaje hiyo mechi ya marudiano, lakini pia kama unaweza kuzungumzia kuelekea kuna hiyo mechi ya marudiano.
Mechi itakuwa ngumu kwa sababu timu zote ndo kama mlivyoziona leo, timu zote ni timu zina experiences na wachezaji wakubwa, lakini kwa wachezaji wetu na kwa tunavyojitoa na tutakavyojiandaa, hata tulivyojiandaa kuanzia mechi hii na mechi ijayo, naamini mashabiki wetu watarajie kupata kitu kikubwa siku hiyo ya tarehe 24. Naamini tutafanya kazi kubwa na tutaweza kupata ushindi.
Sawa, tumalize Kibu. Tulikuwa na mashabiki hapa wametusapoti hii leo, ni nafasi pengine kuwashukuru na kutuombea mema kwenye mchezo wa ugenini.
Kweli tumeweza kuwashukuru sana. Binafsi niweza kuwashukuru mashabiki kwa sababu ni kawaida yao. Sio jambo geni kuona mashabiki wa Simba wamejitokeza kiasi hiki, ni kawaida yao. Yaani huu ni uwanja wao. Kwa hiyo wakiamua kujaza mpaka wengine simuona wamebaki nje kule, siti zimejaa. Kwa hiyo binafsi niweze tu kuwashukuru sana mashabiki wetu kwa support waliotupa. Naamini kwa wale watakapokuwa na uwezo basi tunaweza tukaongozana nao wakaenda pia kutushangilia mechi ya ugenini.